Kwa siku hii ya leo, heri ya washirika wote wa Shekina, na niwatakie Watanzania wote heri ya mwaka mpya, na naimani kabisa kwamba kila mtu atasherehekea kwa imani, kwa amani na kwa utulivu, na tunaendelea kuiombea nchi yetu, na naamini kabisa kwamba sherehe hizi zitamalizika tukiwa na afya tele, na hakuna katikati yetu tutakayesikia kwamba amepatwa na tatizo lolote.
Ya Mgaya ni diwani viti maalum, kuwatakia heri za sikukuu ya mwaka mpya. Tunaenda mwaka ambao tunatakiwa tushike dola, tupambane haswa hasa, ndo tunaanza hizo mapambano.
Naitwa Mchungaji Dr. Enoch Emmanuel Mliuka, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAMCARE. Taasisi hii inashughulika na masuala ya ndoa, familia na malezi ya watoto. Nawatakia wanandoa na familia zote maisha yenye amani, upendo na utulivu. Niwatakie Watanzania wote mwaka mpya wenye mafanikio, lakini mwaka mpya wa utulivu, mwaka mpya wenye amani tele.
Naitwa Mheshimiwa Amiri Mpwimbwi, diwani mteule wa kata hii ya Dunda. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika mwishoni mwa mwaka huu, lakini zaidi niwatakie heri wananchi wenzangu wa kata ya Dunda na halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kwa ujumla ya Krismasi na mwaka mpya. Lakini pia niwahimize kwa wale wenye watoto ambao wameshafikia umri wa kuanza shule kuanzia awali msingi, na wale waliofaulu sekondari, basi tujitahidi katika kuwaandikisha, na wale wa sekondari kuripoti mashuleni itakapofika Januari.
Naitwa Ramadhani Shabani Lukanga, ni katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bagamoyo. Kwa heshima na taadhima, nipende kuchukua nafasi hii na fursa hii adhimu na adimu ya kuwatakia wananchi wa kata ya Magomeni na Bagamoyo kwa ujumla na Tanzania pia heri ya mwaka mpya, na tuendee mwaka mpya 2023 tukiwa wenye afya tele na nguvu katika ujenzi wa taifa letu.
Naitwa Shauri Selenda, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Kwa mwaka wa fedha 2021/2022, halmashauri ya Bagamoyo ilikuwa imejipangia mipango mingi ya maendeleo pamoja na kuhakikisha kwamba halmashauri ya Bagamoyo kwa upande wa elimu na afya unaboreshwa kwa kiwango kikubwa. Na katika kuyatimiza hayo, halmashauri ya Bagamoyo iliweza kufanikisha ujenzi wa jengo la kisasa la soko la samaki la kata ya Dunda ambalo limefunguliwa tarehe 1 mwezi wa 7 2022, ambapo wakazi wote na Watanzania wote kwa ujumla wanaofika Bagamoyo wanaweza kujionea mandhari ya soko hilo zuri ambalo linafanana fanana kwa karibu na soko la samaki la Feri pale Kigamboni. Lakini pia kwa mwaka wa fedha 2021 halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo imeweza kujenga vyumba vya madarasa takriban 51 kwa upande wa msingi na sekondari na shule shikizi 4. Kwa hiyo iliweza kujizatiti kwa upande wa elimu pia. Lakini kwa upande wa afya tuko kwenye ukamilishaji wa jengo letu la dharura EMD kwenye hospitali yetu ya wilaya, lakini ujenzi wa kituo cha afya Fukayosi ambao majengo karibia mengi yamekamilika na ujenzi unaendelea ili tuweze kukamilisha kituo kile na kiweze kutoa huduma kwa wananchi wa halmashauri ya Bagamoyo. Pia tulipokea fedha milioni 660 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 33 katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo. Nipende kushukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia fedha hizi za ujenzi wa madarasa ambao madarasa yote 33 yamekamilika, na tumejizatiti kuhakikisha wanafunzi wote waliofaulu kidato cha kwanza mwaka 2023 tunawapokea na hakuna mwanafunzi anabaki nyumbani. Na pia nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wakazi na wazazi pamoja na walezi kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliofaulu wanaripoti shuleni tarehe 9 mwezi wa kwanza 2023 kwa ajili ya kuanza masomo. Na pia niweze kutumia nafasi hii katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kuwatakia heri ya sikukuu na mwaka mpya wakazi wote wa Bagamoyo Watumishi wote wa halmashauri la Bagamoyo na Watanzania kwa ujumla.
Naitwa Yunus Adam kutoka kampuni ya Royal Motors and Company iliyoko Dar es Salaam, Tanzania, East Africa. Tukiwa tunafunga mwaka wa 22 kwenda 23, ningependa kuwashukuru wateja wote ambao tumefanya nao kazi kwa miezi 12 iliyopita. Na wakati wateja wetu mkijiandaa na sherehe za Christmas na mwaka mpya, sisi Royal Motors and Company Limited tunapenda kuwaahidi kuwapa huduma zilizo bora kwa mwaka 2023, na sina mengi zaidi ya kuwatakia mwaka mpya.
Kwa jina ninaitwa Profil Beda Masawe, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Kinondoni. Mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Kinondoni ninapenda kuwatakia Watanzania na haswa wana Kinondoni salamu za sikukuu, na panapo majaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tujaliwe basi kuvuka mwaka na kuingia mwaka unaofuata katika hali salama, ili tukazidi kutekeleza wajibu wetu.